Naomi.
Ngota, umemwambia nini Kizigo?
Kizigo?
Kizigo umemwambia nini?
Naomi.
Nilikuwa nimeufunga moyo wangu, nikauacha upendo nyuma.
Utani mbaya je.
Nilisema sitarudia tena, maumivu yalinifundisha kukaa mbali.
Naweza kuingia ndani? Ah, sisi tunaenda.
Lakini nikakutana na macho yako, yakaniambia jaribu tena. Sauti ya ndani ikasema polepole, safari mpya inaanza leo. Sio kwamba nilisahau jana, bado kubuli.
Aya, umepata nini? Unaongelea nini? Oh, haujui eh? Unaona mimi mtoto sio? Unadhani sijui ujinga uliofanya? Hata kama ulikuwa unamtaka Kizigo, haikuwa njia sahihi uliofanya. Sasa nisikilize. Kizigo yule ni wangu. Ukisubutu kufanya ujinga wako tena, utajua Naomi ni nani. Shenzi we.
Mimi nachukua kama anachukua kila siku. Na mlikuwa hivi.
Baby bana, mimi leo nataka chips na kuku nusu.
Mbeu.
Nataka chips na kuku nusu, yani kuku akauke vizuri.
Okay.
Eh, ni sawa. Na Pepsi take away.
Kwenye baridi.
Sasa utachukua na wewe basi.
Ah, basi sawa. Haina shida.
Poa bwana. Unajua naweza kama umechoka kuja kwenye maisha yangu.
Kweli.
Nakupenda.
Sawa, kama umenipenda ila mimi ndio nakupenda sana.
Nilikuja bila kelele, moyo wangu ulikuwa bado unaamini. Nikafungua mlango wa matumaini, Nikakuta machozi yameandikwa ukweli. Sio maneno niliyoyasikia, ni macho yangu yaliyoona yote. Joto la mapenzi likawa baridi ndani ya sekunde chache tu. Sikuuliza maswali, majibu yalikuwa mbele yangu. Sikupiga kelele, moyo ndio ulilia peke yake. Ninaondoka kimya kimya, sio kwa sababu sikupenda, bali kwa sababu heshima imekufa mbele ya macho yangu, na kuacha na kumbukumbu za mtu aliyekuamini. Leo nachagua kujipenda badala ya kuomba mapenzi. Nilijenga ndoto kwa mikono miwili.
Kizigo ameamua kumpa nafasi mtu mwingine. Nimeona kwa macho yangu.
Du, pole sana Bite, haikuwa riziki yako tu, ndio maana yote imetokea.
Naumia sana Kelvin. Nimemsubiri kwa muda mrefu sana Kelvin. Naumia yani basi tu.
Najua, ila usijali, utampata wako na wewe.
Naumia. Aya, na vipi wewe kwa kazi?
Zinaenda poa, namshukuru Mungu.
Warembo wa Nairobi wanasemaje?
Bite bana.
Aya, kama umeamua kunificha. Bye.
Oh, King Kizigo.
Eh, kaka.
Nasikitika umekamatika tena ndugu yangu.
Ah. Amekwambia nani?
Mimi sipo, lakini taarifa zako zote ninazo kaka.
Ah, una mashushushu sio?
Sema tena umefanya vizuri kaka. Inabidi maisha mengine yaendelee. Maana naamini hata na atakuwa anaendelea na maisha yake. Kwa nini haubaki pale pale?
Ya, ni kweli kaka. Unajua nimejaribu kutoa moyo wangu tena, kuanza mwanzo mpya na kumwamini mtu mwingine. Wewe vipi, kazi inaendaje huko?
Ah, huku poa tu ndugu yangu.
Ah, basi sawa bana. Ah, poa bana.
Ngoja.
Beatrice.
Naheshimu sana hisia zako na nashukuru kwa kuona una nafasi kwenye maisha, lakini mimi sio riziki. Mwanzoni niliamini kwamba ulitakiwa upambane mpaka mwisho, lakini kumbe si. Enzi ya moyo mioyo miwili kukubaliana, na inapotokea kwamba moyo mmoja haukuwa tayari, hapo hakuna mapenzi.
Lakini Beatrice, unajua mimi nakufaa sana kwenye maisha yako.
Ngoto, wewe ni mvulana mzuri sana na hustahili kupitia haya unayopitia. Ninakushauri mpe nafasi mwanamke na utaipata hii furaha ambayo ungeipata. Jitese.
Usikate tamaa.
Mimi nimeshakata tamaa.
Usikate tamaa, Beatrice.
Nipe nafasi maisha mengine.